Ama uumie, uende hosi, mtu akuja apige nawe picha. Jameni, mavijana kujeni niwapatie kazi tufanye. Hii mambo mengine tu ama ni aje? Si ni sawa? Tufanye shughuli. Na jambo lingine ningependa kuwashukuru watu wa Nairobi. Nairobi tumejua jambo nzuri. Haya, sikizeni, sipeangi noisemakers kazi. Maintain. Watu wa Nairobi ningependa kuwashukuru hivi. Unajua Nairobi hakuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mluhya. Si ndio hiyo? Hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkale. Maisha imekuwa ni expensive. Maisha imekuwa iko juu. Ndio maana nimeweka hii chakula ya shule. Hata ukienda kuhustle, ujue tu at least nikipata nisipopata, mtoto wangu amepata chakula na kobole. That is why I brought that program. Tafadhali tusikubali kugawanishwa kwa kikabila. Tiaka ama mlichagua muoga? Hii Nairobi inaongozwa na muoga. Jamani, utajiuzulu, utatoroka. So I want to assure the people of Nairobi, sisi tumeweka systems kuhakikisha tumechunga mali yenu, tumechunga pesa zenu, nyinyi mtupatie imani yenu. We will be able to do it. Kazi hazipeanangi, kazi hutafutwa na tutatafuta pamoja. Sawa sawa. Hatuwezi andika kila mtu afanye kazi kwa county. Our work is to build business that will employ our young people. Ndio maana tunashukuru mambo ya housing, kwa sababu hapo vijana wetu tutapata kazi. Akina mama mtapika hapo. Kazi mtaani vile ilikuwa, hata crime ilikuwa imepungua, si ni kweli? Crime ilikuwa imeenda chini by 47%. Na ndio maana tumeomba rais hiyo kazi mtaani pia irudi, na kama irudi kwa njia hiyo, tuingie kwa kazi ile ambayo itapatikana ya kupanda miti na kujenga manyumba. Jambo lingine ambayo ningependa kusema, na sikujua Fatma ulikuwa Mbagathi, vile viongozi wamesema, na ni vizuri tuelewe, Nairobi tuko na shida kubwa sana ya maji. Nairobi kila siku tunahitaji milioni 850 liters per day, 850 million liters, 856 million liters of water kila siku. Lakini ubaya imekuwa ya kwamba kuanzia kule zamani serikali iliacha kudevelop maji Nairobi. Maji ya mwisho kutengenezwa Nairobi, a new source kuja Nairobi ilikuwa 1997. Baada ya 1997, na walikuwa wanafanya ukiangalia population ya the year 2000 ya watu milioni 2 Nairobi. Saizi population ni milioni 5 kwenda juu. Maji ilijengwa na wazungu 1907, Kikuyu Springs, maji ya kwanza kutengenezwa 4000 cubic meters. 1938 Ruiru, maji ya pili, bado mkoloni. 1956 Sasumua, bado mkoloni. Ndio ikakuja hadi ya mwisho Ndakaini 1994 hadi 1997 inatupatia 84% of our water kutoka kule Murang'a. Tangu wakati huo hakuna mtu amedevelop maji hadi wa sasa. Na mimi nashukuru serikali kuu kwa sababu ya kwanza tunazidi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Vijana mpo? Akina mama mpo? Akina mama hai. Kwanza ningependa kuwashukuru sana. Leo ni siku ya maana sana kwa sababu tumekuja kuzindua jambo la muhimu zaidi. Na nashukuru board ya Nairobi Water Management, Cosmo Hesh na uongozi wa hapa, chairman, chair lady Fatma na timu yako, thank you so much kwa vile mmejipanga, mko organized mpaka mko na uniform. Na naomba leo mtaniachia uniform moja at least nikuwe navaa once in a while nikikumbuka NHC. Mimi si mgeni huku NHC, nimekuja miaka mingi, lakini vile nilikuwa nakuja mlikuwa mnijui. Jina yangu haikuwa inajulikana zamani. Jina babangu haikuwa inajulikana, na yeye pia anaitwa Sakaja tu. Yule ananijua ni Didi, Chairman Wangei, we grew up with him zile maeneo za Ngara. Tangu mimi nilizaliwa nilimpata hapo.
Because yeye ni mkubwa kuniliko. Maji ni muhimu na maji ni maisha. Tukizindua project kama hii, unajua kuna watu wanaulizanga, oh, tumeona umefungua tap moja, umekuja maji kidogo. Hii maji ni muhimu sana kwenu. Nimeona vile mmefurahi, pia mimi nimeguswa kwa roho yangu. And I want to promise you we will do more for you people of NHC na nyinyi watu wa Langata, kwa sababu ni haki yenu. Nyinyi mnalipa ushuru, mnalipa ushuru, mnalipa rates. It is not a favor. Na ningependa mjue kama wananchi wa Kenya ya kwamba kutumikiwa, kuhudumiwa, kufanyiwa kazi na viongozi wenu sio kitu ya kuomba, ni haki yenu. It is your right as a Kenyan.